Ni kuwaambia wananchi kwamba pamoja na kuipenda kwa kinywa, pamoja na kuipenda kwa kutukana watu, unapaswa uipende kwa dhati ya moyo wako ili utoe, tuseme ufanye wajibu wako wa kulipia kadi. Kwa mfano, nitakupa mfano mwingine. Wakati Simba wako na page ya Instagram imevuka, imekwenda mbali, Young Africa page yao ya Instagram ilikuwa inalegalega wakati wa kina Hassan Bumbuli. Utawakuta mashabiki wanaposti Simba huku, alafu mashabiki wa Young Africa wanakwenda wanatukana pale. Siku moja mimi nikachukua, nikafanya jitihada, nika screenshot page ya Young Africa, nikaposti kwangu, nikawaambia badala ya kwenda kuwatukana Simba wakiposti kule kwenye page yao, it's better kama mtafollow page yenu ili na nyinyi muwe na ukubwa uliokuwa nao Simba. Sawa. Sawa, sasa ukisema mtu ambaye message inafika na wengine sasa wanachukia, wanataka kama wanatenda kama kukukomoa. Sawa. Na kuna mtu mmoja na jina linanipotea, Yanga Yanga sana, akasupport ile post yangu. Then wakaenda kwa mwemko, wakawa wao wana follow page yao. Kwa hiyo hizi ni tabia za mashabiki wa Afrika ambazo wanapaswa kuziacha na kuonyesha kwa dhati kwamba wanaipenda klabu, wanaweza kujitoa kwa ajili ya klabu yao. Fikiria tofauti ya milioni 700 kutoka mwaka uliopita, kwa sababu 1.3 na milioni 600 ya sasa ni tofauti ya milioni 700. Sawa? Kwa hiyo you have to think kwamba hawa watu kweli are they serious? Aya, hebu nikuulize, wanakuwa wana Yanga wangapi wanaokwenda barabarani kwa ajili ya kikombe? Wanakuwa wana Yanga wangapi ambao Wilson Oruma akiposti kitu wanamshambulia, sio anashambuliwa, kila mtu ataki. Wanakuwa wana Yanga wangapi ambao wanataka kupiga watu viwanjani kwa sababu ya Yanga? Then kumbe hao hao hawawezi kulipia kadi.